Kama nilivyosema tangu mwanzo kwenye profile yangu kwamba mimi na kazi nyingi, na bodaboda na duka la simu, si ndio? Ni boxing pia, pia ni mwigizaji, pia ni msanii. Kwa hiyo Shakila achague kwamba ni vitu gani ambavyo anahitaji mimi nifanye. Je, nibaki na bodaboda na duka la simu anikubalie? Mimi niko tayari kuacha vitu vingine ili mradi niwe na Shakila tu.
Tukiachana na wewe kuchagua kazi za kufanya, kwanza moja kwa moja una tamaa. Subirini basi niongee. Umetoka huko unapotoka, umefika mpaka hapa ukasema subiri kwanza.
Shakila, Shakila, ngoja nikwambie, hakuna mtu anayependa bila kutamani.
Mbona wewe umeongea nimekusikiliza. Basi nipe na haya, ongea mwenyewe.
Lazima mtu aanze kutamani ndio upende, au mnasemaje ndugu zangu? Yeah. Hakuna upendo ambao hauanzii na tamaa.
Umemaliza.
Yes.
Umetoka huko unakotoka, umesema kwamba ulikuwa umemuona Tina, mmekutana sijui kwenye kazi, sijui wapi. Kwa hiyo tayari umefika hapo, ulikuwa unamhitaji Tina. Baada ya kuona reaction ya Tina sio nzuri, ndio umehamisha makazi yao Tina kwangu, si ndio? Kwa hiyo kama na mimi reaction yangu mbaya, so what next?
Shakila, mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wangapi? Ukiona wa kwanza hakufai, Nabii Suleiman alikuwa na wanawake wangapi?
Usilete itikadi za dini hapa.
Nabii Suleiman.
Usiniletee itikadi za dini, mimi sio Muislamu.
Okay, sawa.